Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekura kuji kiproi.
Popote ambapo ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu.
Nendang ni yeyong. Ipeyong tayo kutara kura Yesu Kristo.
Sisi tumekuja mahali hapa jioni ya leo kunena neno la Mungu,
Balaki Yesu aneke. Atabona ka animuna kura taku.
maana mahali kuna neno
Neke ya kura taku.
kuna tumaini ya Mungu.
Eye ya tenya ku.
Mahali kuna neno kuna tumaini.
Neni ne ya kura ne akura taku. Eye ya kura atenya ku.
Neno la Mungu ni mwangaza
Bala kura taku ya rakicha.
ambapo linatumulikia.
Neni nikido kitingoni.
Kwa hivyo watu wa Kakuma, umekuja kumwambia kwamba Mungu anawapenda na Mungu ana haja nanyi.
Ebi mutungala kakuma. Ko pantuzu alimo kinesi. Atamar kiminesi akuj. Ebeke akuj esi.
Ni watu wa Kakuma, hizi ni nyakati ambazo tunaishi,
Egi tungala kakuma. Bala arangurwani kilometuman.
ambazo zilikuwa zimetabiriwa
Ningurwalu kolongo ayortai.
na manabii na mitume waliposema nyakati za mwisho vile kutakavyokuwa.
Ankaro raka akuj. Talimuta tamara kwanesa. Pila ni kokini.
Kwa hivyo nataka usikize injili ya Kristo,
Abakikira kroite Yesu Kristo.
naye Mungu atakubariki,
Neni na bo iriamuri apiara akuj.
kwa sababu tumeamriwa tuihubiri injili katika ufalme wa dunia yote,
Kotere kina untai. Atamar kita tama ako pinda akroite akuj.
kwa sababu injili ni nguvu
Kotere akroite akuj yegogong.
kwa wale ambao wanaoamini.
Mutunga kangulu alono to.
Na Mungu abariki neno la Mungu
Na kuju tapia akroite ken.
katika jina la Yesu, na akubariki unaposikiza neno.
Kotere kura Yesu Kristo. Na bocha kite pe yongo eka yoitane pope.
Inasoma kitabu cha Marko
Bala asome kitabu na Marko.
pale moja,
Marko na
kitabu cha Marko na ni pale
Marko apei. Apei Marko nene kuralo chingauni.
1:3. Maandiko inasema ya kwamba sauti ya mtu aliaye nyikani,
Bala ngakran kona. Bala toile tana ligoro anariet.
itengenezeni njia ya Bwana,
Bala tozuba kisi ngrotini e kapolon.
yanyosheni mapito yake.
Bala kiteni kisi ngrotini keng.
Ni sauti ya Roho Mtakatifu
Bala etoile tawala ke busen.
ambayo inanena katika nyika ya Kakuma
Bala lo yani ala toma ari tala kakuma.
ya kwamba tengenezeni njia zenyu,
Bala tozuba kisi ngrotini kus.
yanyosheni mapito ya Bwana,
Bala kitene kisi ngrotini kus.
Bwana apate mahali katika roho zenyu,
Bala teriama kuju teriama na pazala toma mtete.
kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kotere apolo wana desi.
Watu wa Kakuma, ufalme wa Mungu umekaribia.
Ebe kutungala kakuma. Bala tiya une apolo waku.
Yesu Kristo amekaribia kurudi.
Bala pu Yesu abongun.
Sauti ya Mungu inasema tutengeneze mapito ya Bwana,
Bala toile kuja bala. Tozuba kisi ngrotini ekapolon.
tutengeneze mapito ya Bwana.
Bala tozuba kisi ngrotini ekapolon.
Bwana apate mapito ndani ya roho yako,
Teriamu Yesu boyera lo tome taukon.
katika maishani mwako.
Ala toma maishokon.
Wacha Mungu apate nafasi
Kimme kapolon teriama lolom.
katika kazi yako.
Ala tome tishikon.
Wacha Mungu apate nafasi
Kimme kapolon teriamu na pas.
katika maisha unayoishi.
Kotere boyerkon.
Mungu apate nafasi, kwa sababu bila Mungu hatutaiweza.
Kimme akuju teriama lolom. Kotere bila akuj. Nipedoriyong.
Katika Mungu mambo yote inawezekana.
Bila akuj. Itemakino dawana keng.
Watu wa Kakuma, ni nyakati za mwisho, nyakati kama za Sodoma na Gomora.
Mutunga la kakuma. Ananga ngurole sal. Bala kama kwana Sodoma na Gomora.
Na kuangalia dunia hii,
Kuwale kiti chena kapitinaka.
ipo giza, uovu umeongezeka, ni kama Sodoma na Gomora.
Bala ye yaribu. Bala ye takina karno. Ikwani kiriko Sodoma na Gomora.
Wanaume wanalala na wanaume wengine,
Beya utasin gilio ko utasin gilio.
wanawake wanalala na wanawake,
Beya ngadar na bokuta darna che.
mambo ya mauaji,
Bala kurana bana akitu.
watu wameabudu shetani.
Beya na bala mani mutunga kunu petipe.
Hizi ni nyakati za mwisho,
Beya arana arana ngurole sal.
ni wakati wa kutubu.
Beya ara wakati wa beya ara para kulungi chan.
Ndio, ni wakati wa kutubu.
Beya tolungangi chan.
Bwana Yesu amekaribia kurudi.
Beya puya sabangun.
Nyakati ni za hatari.
Ali bacha kwana karnoni.
Ndio maana Roho wa Bwana
Ide baleta wa kuju.
anasema ya kwamba wakati umefika wa kutengeneza roho zetu, wa kutengeneza maisha yetu, kwa sababu uzima wa milele umekaribia.
Baleta wa kuju kona. Bala nanga kwari. Asubakine taukon. Asubakine boyeriok. Kotera pulo wanadisi apu.
Ndugu wapendwa, yale tunaona
Ekaito toilo minata. Na ununu teyo.
ni kama Sodoma na Gomora.
Yesu kwanta kwa Sodoma na
Mambo machafu,
Ngakuro na karno kana kuma kanana.
mambo mabaya
Ngakuro na kuma kana karno.
inafanyika katika dunia.
Nezo bada toma kopit.
Wacheni tutengeneze njia,
Ebe yongona to makiting rotin.
maana Yesu amekaribia kurudi.
Kotera apu Yesu abongon.
Nyakati ndizo hizi zilizotabiriwa.
Beya ngurong ngediluku. Ngurong luku la dorio.
Ni wakati wa kujuana na Mungu,
Echamikino na tayana kuroitaku.
ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kuachana na dhambi.
Echamino na tayunos. Echamikino na talungangi chan.
Tengeneza njia zako, ufalme wa Mungu umekaribia.
Tadu making rotin kon. Apollo wana dijapu.
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Hezekia.
Aya ikolo itani pei. Abeyenya tesekia.
Wakati mmoja alikaribia kufa
Apei kwari. Alo tonare.
na ugonjwa ukamwandama.
Ale kange de kena bawa putingesi.
Mungu akamwambia kwamba
Abu aku tadi makitane.
Hezekia, weka nyumba yako vizuri,
Atamare Hezekia. Beya tozu makia kai konte deker.
maana kifo inakuja, mwisho wako umefika.
Kotere buntia kitu. Kotere anangadal kon.
Na Hezekia akaangalia na akarudia Mungu.
Abu na Hezekia tekene kita bawa kaku.
Vivyo hivyo ndivyo kulivyo.
Kogna bosenga di koni.
Mungu anasema weka maisha yako vizuri,
Bana kujina boto tumaka bayar konya jokon.
weka maisha yako vizuri, weka nyumba yako vizuri, maana kifo imekaribia,
Todo maka bayar konya jokon. Todo maka kai konya jokon. Kotere apo kitu.
mwisho umekaribia.
Apo sali.
Wekeza maisha yako kwa Mungu.
Kuwa ke bayar konya kuch.
Ni wakati wa kumtafuta Mungu,
Ara ya kona chamingna ya tataka kuch.
maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Apollo wa kuja apo.
Kumbukeni Nebukadneza,
Kita mutu kapolo Nebukadnezar.
wakati alijinua
Akwat na kola keuna ringes.
akajiona kama yeye ndiyo Mungu.
Tamango toba ke yara aku.
Alipojenga nyumba
Todo bak ke kai.
akajisifu ya kwamba ni nguvu zake.
Tarama kipuat. Tamangi kilinga kanga.
Wakati ule ule Mungu aliye mbinguni aliona
Akwari ngina ngina. Akwari ngina kuwalika kujina yekidi amanadis.
kiburi cha Nebukadneza.
Kuwalika tamare kiburi aitan Nebukadnezar.
Mungu akamwambia kwamba
Talimaka kujitama kona.
ufalme wako umeisha, ewe Nebukadneza,
Tama pala ukona dau. Iyo Nebukadnezar.
saa zako zimefika,
Beya ngakuro kona nangasal.
siku zako zimekwisha.
Iyo kona da unosi.
Hivyo ndivyo Mungu anasema.
Iso kona ya bala aku.
Watu wa Kakuma, watu wamejiinua sana, dunia imejiinua sana,
Yezi kutungala kakuma. Ebe yezi keuna desnoi. Ebe ya keuna kopitiani kus.
dhambi zimejiinua sana.
Keuna dikichana kusinoi.
Naye Mungu anasema ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia,
Ebala kujina bakona. Beye salanga kurokus kadang.
ya kwamba siku hizi zinakuja kuisha.
Ebe ya kwarnaka. E porto da unosi.
Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kurudia Mungu, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kubadilika.
Ebe ya rasasa kulungeye. Ebe ya tomo kisiaku. Ebe ya tolungangi chan. Ebe ya kulokonyo kinos.
Tupotelee hukumu ya Bwana.
Ebe ya kipuara kuzutama kraita ku.
Dhambi zinazofanywa
Ebe ya kichali kutubingon.
hata mbwa hawajawahi fanya,
Ebe ya tamoko nipanyate.
hata nguruwe inaweza kutapika.
Hata yani guruwe epelera akene.
Kwa ajili ya dhambi watu wanafanya
Kotere ngichan kutubingon.
mambo ya aibu, ndio inafanywa
Ngakuro na kuma kana na karno kutubingon.
mambo baya.
Ngakuro na karno.
Watu wameabudu shetani,
Ngutunga be lipite ngutunga ekipe.
watu wamekosa huruma.
Be angopa ngutunga tanya akwane uruma.
Tunasikia vile watu wanachinjana,
Yani be ewala ngutunga nabo.
ya kwamba mtu anachinja mtu yule mwingine,
Be tan tongolo itaniche.
anaweka kichwa kwa gunia,
Be kuwake kwa huto megunia.
anakatakata mtu kama mboga.
Totubutubu taniche kama ya bawa.
Matendo tunayosikia
Yani ngakuro nikipanywan.
ni mambo ya aibu.
Ara ngakuro na kumokna.
Hata Sodoma na Gomora haikufanya.
Akuro na kolota ni Sodoma na Gomora ni panya.
Ni matendo ya aibu,
Ara ngakuro na kumokna na karno.
matendo ya kuchukiza.
Akuro jigna ara jigna karno.
Wanaume wanawalawiti watoto wadogo,
Ngutunga lu apolo kita perang daluci.
ni matendo kama ya Sodoma na Gomora.
Akuro na ikota na Sodoma na Gomora.
Wanaume wanalala na wanaume wengine,
Be kilo kita perang kilo luce.
na hata kumekuja watu ambao wasiojua Mungu,
Na potu na bangu tungan penye yene taku.
watu wameinuka ambao wanasema hakuna Mungu, wanasema wanataka kufanya vile wanataka.
Apa ike una singatua. Abadi kutunga mama kuch. Mama kuch kina to baknya nyabaki.
Ati wanaume wawili Sodoma na Gomora haikufika hapo, lakini dunia hii tumeenda sana, na ndiyo Mungu anasema tutokeni kwenye dhambi,
Ako piti Sodoma na Gomora. Tokona ako piti naka. Yani kilo tongani noi. Nebo sema la akuju. Bala to balunga ngichan.
tusishiriki dhambi,
Bala kula na bani mina kazi ngichan.
ndiyo tusije tukaangamishwa na Bwana,
Yani buda kujikira wani down.
kwa sababu kuna mwisho wa dhambi.
Wetere yesala ngichan.
Mshahara wa dhambi ni mauti,
Bala musiara angichan arakit.
na ni moto ya milele na milele.
Areri rasdan kar kankar.
Ndugu wapendwa, ni wakati wa kubadilika.
Ngai to toyu minat. Ebe yelo konyokinos.
Wacha tubadilike ili tukaweze kuishi tena.
Kimekile lokonyokin. Yani temene na bakulok.
Mungu anauliza, enyi watu wangu, mbona mnataka kufa
Bala ba kujingina. Edin katunga. Kwanzu ko den tena kada dakit.
kwa dhambi zenyu?
Ko alto mangichan kus.
Mungu anasema tutubu, tumurudieni Bwana.
Bala kuji tolunga ngichan. Atabo kija kapolon.
Mungu atatuhurumia, Mungu atatufanya tuishi tena.
Epedori akuja kada kini ngoni. Epedori ba kuja ngaran ngona toloma.
Tutapata tumaini, tutapata baraka.
Yani boy kina na bo. Atari na ba piaro.
Ipo baraka kwa wale wanaotubu, iko baraka kwa wale wananyenyekea.
Ya piaro. Akutu lulungete. Ya piaro.
Haleluya!
Amen.
Iko baraka kwa wale wananyenyekea,
Ya piaro. Kangula lulungete.
kuna baraka kwa wale wanamrudia Bwana.
Ya piaro. Kangula lo bongete akut.
Sio bure kutafuta Mungu, sio bure kutii Mungu.
Bala bere bure ya kisakakut. Bere bure ya kisakakut.
Wacheni tumwogope Mungu na tumpe sifa, kwa sababu ako na haja na sisi.
Mengona tekara akut. Ata bongi ya kujekut. Kotere kisakungana akut.
Ndugu wapendwa wa Kakuma, Yesu amekaribia kurudi.
Kaito toya la kakuma. Apuye sabongon.
Ni wakati wa kujitakasa,
Echamikina ngoni na batalunga ngichan.
ni wakati wa kumrudia Bwana.
Echamikina ngoni ata bongi ya kapolon.
Yesu alisema, mtakapoona
Ebala Yesu nabo. Bala nabo kowal kinigon.
dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora,
Aya sokoni nwana tamara ko kama Sodoma na Gomora.
mjue kwamba nimekaribia kurudi.
Eyana tamara ananga bongin.
Na sasa ndivyo ilivyo, ni wakati wa kujiunganisha na Mungu.
Na tokona ko kiliko ngona. Echamikina ngoni amor kiles ka kuj.
Mungu alikuja tusije tukapotea.
Abunya kuju. Yani kurena bongoni atachakaros.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuja ndiyo tusije tukapotea.
Baada na kiran kona. Abunu loko ka kuj Yesu. Ile kayoni kichakar.
Yeyote anayemwamini atauona uzima wa milele.
Itanda unyeno pi. Epelo yangu kina polo wana dus.
Yeyote anayemwamini hatakuja kupotea.
Itani eno pi. Awe bitani ne chakar na bo.
Ni wakati wa kumulilia Yesu,
E bala raza ko lo kina kapolo.
maana ipo nguvu katika Mungu.
Bala ya kabin kilinga to makro jaku.
Ni nyakati za hatari,
Bala ra kwar na karon.
tunasafiri kwenye hatari,
Be ya rawan kalotok.
tunalala kwenye hatari, tunakula chakula cha hatari.
Yani ki perin karnon. Yani kinyame kumujala karon.
Yaani hatari iko kila mahali,
Yani ya kurona karno ko wadang.
lakini tukiweka Mungu mbele, nakwambia iko sawa.
Lakini kuwa ngona kujingaren. Yani pilo ya kuja kitinga ngona.
Wacheni tuweke Mungu mbele katika maishani mwetu.
Eko ibu akiza kujingaren. Alo tome boleriyo.
Wacheni tumtangulize Mungu katika mambo yetu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia kurudi.
Ebale ye utakuj. Alo tome akroyo. Kotere kidia ma kapolo ku. Yani ada kia bangun abo.
Ndugu wapendwa, Yesu anatupenda, Mungu anatupenda.
Ngai to lamina. Bala kimina ngoni Yesu. Kimina ngoni Yakut.
Tumurudieni Mungu tusije tukapotea.
Ata bango kizi Yakut. Sodi nikisakaringon.
Yesu alikuja, hakukuja kutuhukumu, bali alikuja kuokoa.
Abuni Yesu. Epa abuni akirare ngoni. Abuni akiuri ngoni.
Na ndipo akasema, yule atakayeamini Yesu hatapotea, bali atapata uzima.
Tamana ba Yesu kona. Itani nakalupiayo. Nyachakar na boges. Area munia piaro.
Tumwamini Yesu na tutapata uzima, maana dunia na mambo yake itakuja kuisha, ni kwa muda mchache tu.
Akwata lupa Yesu. Kiriamuni ngoni apolona Kotere dunia. Eya kalu makro. Edaula makro dunia. Ah, neke auriano.
Dunia na mambo yake itasahaulika,
Dunia yani dunia edaula ka dunia kan kekro.
lakini Mungu atabaki kuwa Mungu.
Kidongi aku kidong arakuj.
Watu wa Mungu, hatuna tumaini kama hatuna tumaini ya amani, ya imani.
Mutung aku. Yani makaringo nabo. Yani Yale kimakarungoni anupit na item.
Hatuna tumaini kama hatuna Yesu.
Kimakarungoni anupit. Ani kimakarungoni Yesu.
Yeye ndiye tumaini.
Yesu le yara anupit.
Tunaweza kuishi dunia hii
Kodo na kulo malo dunia loko.
kwa umasikini, hata kwa kilio, lakini ukitoka dunia hii
Kotere na bo awakiyo. Lakini akuro tolungoni lo dunia kalo.
uingie katika mateso ya milele na milele,
Alo toloma toma dunia la milele ka milele.
hiyo haina haja.
Dene mamnine ni bere.
Ni afadhali uwe na tumaini, hata kama utakuwa masikini, uwe na tumaini ya kwamba ukitoka dunia hii utamuona Mungu.
Bala afadhali yo tono. Hata kiliori yo kabotomi. Bara yo tolure kanupa. Tamana kargo kelo dunia kalo. Alo ya dunia kapalon.
Afadhali ya dunia ikae kuliko nimkose Mungu.
Afadhali na dunia tukubai kidos. Kuliko ayo ngoto kapika ko.
Afadhali ikae, afadhali raha za dunia zikwishe, afadhali we masikini, lakini utamuona Mungu.
Afadhali na dunia tongopa. Afadhali akura ita daun. Afadhali atidore kabotomit. Lakini atongoli kia kapalon.
Siku moja utamuona Mungu na utafurahia milele na milele kuliko kufurahia katika dhambi alafu mwishoni motoni.
Ape kwar ko ngoni ngoni kapalon. Na kila karwani milele ka milele. Kuliko ngona la kara. Ala toma ngicha. Ala pesa na bona eilas.
Ndiyo utafurahia siku hii katika ukahaba na usherati, utafurahia kwenye pombe, utafurahia na mali ya wizi, ni kwa muda mchache, na baada ya kifo ni hukumu.
Bala kwarna kaila karayo. De la karayo lo tome lo mit. Ilo la karayo lo tome prot. Yani la karayo lo tome mali la koko. Ana yene atamara uriano. Ayene atamari toniyo.
Ndugu mpendwa, wacha tuachane na dhambi.
Laka tokala mina. Tumeke ngichan.
Ni wakati mdogo tu, dhambi itakuja kulipishwa.
Bala daun ngichan. De bala tacha ku ngichan.
Tuishi katika haki, tuishi katika utakatifu, tuishi katika ukweli, tuishi katika usafi, kwa sababu Mungu ni upendo na Mungu ni mwenye haki, na pasipo haki hakuna kumwona Mungu.
Bala bai kulo kotara acheni. E bai kulo kotara aja ke aku. E bai kulo kotara acheni. E bai kulo kotara aja kis. Kotara ra ku amena toi. Araya kuja na acheni. Ebe ye tan pe ke tani acheni ni pede ya ngol kine kapolo.
Pasipo utakatifu
Tekara aja ke aku.
hakuna atakayemwona Mungu.
Ni pede ya ngol kine aku.
Watu wa Kakuma, Mungu anawapenda sana.
E bi kutunga la kakuma. Kimine ya ko junoi.
Utukufu wa Mungu umekaribia kushuka.
Bala palawa kuja apu.
Hapa duniani sio mahali pa kukaa,
Bala ne kya ko pitina kra ngol ni peyo.
duniani ni mapito tu.
Ara ngol peyo kana ko pitikana.
Tujiandae kwa sababu ya uzima wa milele.
Bala yuta bakin. Todo bakin ko tere kini ama pulu kalis.
Usije ukasahau ya kwamba dunia ni mapito.
Bala kuriya kimuriakin. Arane ke boyo tu.
Usije ukasahau ya kwamba tutaiacha dunia.
Kuriya ni muriakin. Atamar kimekini ngone dunia loko.
Kaa maisha matakatifu, kaa maisha ya uhaki, ujitakase, kaa na utakatifu ndio ukamuone Mungu.
Bala maisha la jokola loko. Bala maisha la iteni. Bala todo bakin ejo. Kubai kirkano pit. Tepe dongon kinaku.
Hapa dunia ni mapito, sisi tunapita tu, na baada ya siku zetu tutarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Bala na ke dunia loko kalipal. Bala kulo wandang. Bala kwari ko tuli ko Bala kibang dang na kuch.
Ndugu mpendwa, tujiandae sasa, tujitakase sasa, tuachane na dhambi.
Bala la ka tanga mina. Ayo to subakin. Ayo to subakin. Tolungan ke chana ko.
Ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kutubu na kumuishia Bwana, kwa sababu muda na wakati hakuna mtu ajuae.
Bala tayo unos. Bala tolungan ke chan. Ada kini kapalo. Bala mudangolo ka Bala mamutane yeni.
Yesu akasema, kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa
Tama Yesu kona. Tama Yesu yala putulo kolo. Kongna kona kolanu. Kongna ngini pada kongna kongna.
hata wakati Yesu atarudi.
Bala kona bonga Yesu.
Wakati wa Nuhu watu waliambiwa waingie mlango, lakini waliona kama wako na muda mwingi.
Wakati wanu. Abe yoto la mastome mlango. Apa tunga tengero.
Wakati mvua ilinyesha, watu 8 tu ndio waliokolewa, wengine wote, dunia yote iliangamizwa na maji.
Akwarna na tepekiro. Mutungan kan kauni. Mutungan kan kauni bon kauna. E dunia mutungan kadang. Ebe ya potungan kipikir kasi.
Angalia hata wakati wa Sodoma na Gomora,
Kumali kita kama Sodoma na Gomora.
watu 4 tu, wao wengine wote wakaangamizwa na moto.
Mutungan ngomon. Mutungan lucedang tadaulat ko tadakin.
Mungu ni yule yule aliyekuweko wakati wa Nuhu, aliyekuweko wakati wa Sodoma.
Aku jinga zinganangna. Aku aringina aku jina anu. Aku jina na Sodoma.
Mungu anakasirishwa na dhambi.
Bala waita aku tu kota ngicha.
Sasa ndio wakati wa kuingia kwenye mlango,
Ngezi to kana alamune aku.
Bala lo mlango.
na Yesu ndiye mlango.
Yesu ke jare kidor.
Ingia katika wokovu na ukaweze kufunguliwa, ukaweze kuokolewa.
Ebe yeto lo mazito mayuno. Tepele Yesu anga Yesu. Epele Yesu ayunesi.
Yesu amesimama kwenye mlango, anasema njoo, njoo kijana, njoo mama, njoo baba, njoo uokolewe leo.
Ewe Yesu la mlango. Bala di patu. Patu ngide kakoe. Ekimaka patu. Ikasko patu. Kijana patu.
Njoo, mlango umefunguliwa.
Patu angari te mlango.
Mbona unataka kuisha?
Ebe ye daula zezi.
Mlango wa neema unakuja kufungwa, na mlango ukifungwa hakuna mtu atakayeokolewa.
Ebe ye bunte mlango la neema nikus. Ebe ya kwenye mlango. Hakuna mtu baye mtana yuno.
Tutafute Mungu sasa wakati anapopatikana.
Ebe ye kala unetes. Ekwa kwarna katanya tatu.
Tafuta Mungu wakati anapatikana.
Tata ka kuja koi. E takanuni nges.
Huu ndio muda wa kutafuta Mungu.
Ebe ya kwar nges inaka.
Huu ndio wakati wa kutafuta Mungu wakati anapatikana.
Akwar nges inaka. Leo takanuni aku.
Bwana Yesu amekaribia kurudi.
Apu Yesu bangun.
Tusije tukadanganywa na mambo ambayo tunayaona.
Depono ngani kidanganya itan. Akironong ni kitengon.
Raha za dunia zimewaiba watu wengi.
Erala akopiti. Akokora na akopiti kichwa kala.
Wengi wameibiwa na raha za dunia.
Akokora na dunia na akopiti kichwa kala.
Yaani unadanganywa tu na raha za dunia, unadanganywa tu na dunia.
Eko hakika. Ebe kingalayo ye dunia.
Ndugu mpendwa, wacha kudanganywa.
Iyo na kato. Kimeyo ngala
Yale tunaona na macho ni uongo, yale tunaona na macho ni mambo ya kuisha.
Lukuna kitengon angkonya niyo. Lukuna kitengon. Eda ulosi karibuni.
Usije ukadanganywa.
Kuria itani kingalayo.
Shetani ameleta raha za dunia, watu wameletewa mambo ya dunia mingi.
Shetani ameleta raha. Yaani kinunya na dunia na kala.
Chochote unataka utapata.
Yaani beredang ni zakia iriamunio.
Ukitaka kulewa utapata,
Ila kiyewe, ila kia kile wakini iriamunio.
ukitaka usherati utapata, yote unayohitaji utapata, lakini wewe hautamuona Mungu.
Ila kiya beru iriamunio. Yaani beredang ni sakio. Iriamunio. Lakini yo. Iriamunio akuch.
Shetani ametuletea yote, ndio tusije tukaona Mungu.
Shetani ya uti bereda. Yaani sodi yo ni maliki akuch.
Ndugu wapendwa, tusije tukadanganywa na shetani.
Ekon kaita soi. Bala kuria kipeni kingalayo.
Tuangalie Yesu ndio tukaweze kuokolewa.
Yoko teke kiti Yesu. Ile sodi kita unere ngoni.
Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba itakufaidi namna gani,
Bala ngara kujikona. Bala ki yaani kingarakini yoyo.
mwanadamu, kupenda dunia halafu mwishoni ukose uzima wa milele?
Yo itan. Yaani akimina kini akopit. Yaani asali kia kitoko piya lo matoma kini.
Itakufaidi na nini wewe kujivunia dunia yote lakini ukose uzima wa milele?
Nyote nyote iriamuniyo. Nyote iriamuniyo katamare dunia lo keka. Lakini yongo to waria muna kapolu na kuch.
Haitakufaidi ndugu yangu.
Ekonya iriamuniyo kaneni.
Ndio utakuwa bilionea
Ayeni atamar iriamuniyo ngaropia.
na wake wote watakuwa ni wako,
Weri ngitunga da ulu kon.
ndio utapata pesa mingi, lakini baada ya pesa ipo hatari, maana moto inakungoja kwa sababu haukutubu.
Iriamuniyo ngaropia na kala. Lakini baada ya ngaropia. Eye ina kurona karno. Kidarti yeras. Kidarti ya kitu kwa tena longa yong.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kutafuta Mungu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Yani akwana katobong ya kuch. Kwa talaka kujinoi. Apu apolo wako.
Watu wa Mungu, je, ni upendo mkuu ambao Mungu amempenda nao?
Mutunga kuj. Aramina tena polo. Kotere kimina kile da kuj nabo.
Kulikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa anaishi
Aye kamarane pe. Ale ele boye boyer.
maisha ya raha,
Eboye boyer la ngajako.
maisha ya pesa.
Ema eboye la ropia.
Na wakati alikufa, huyo tajiri alienda motoni,
Akwar na tona. Akwar na totona tajir totona kim.
maana katika utajiri wake
Kotere kidia ma ebartiken.
hakumuona Mungu.
Be woni kini ngazi akul.
Alikuwa tajiri ndio, lakini alikuwa masikini, maana hakuwa na Mungu.
Aranga dia kabaran. Aranga dia boy ka boy Kotere ni wali kini ngazi akul.
Ndio wewe ni tajiri hapa, lakini kama hauna Yesu, ndugu mpendwa, wewe ni maskini,
Ayena tamaraya kabaran kane. Kotere kama Yesu. Ayena tamaraya kabotonit.
na ukifa ni motoni,
Anai tona yong rodia wariras.
utakuwa maskini.
Eraya kabotonit.
Wacheni tutangulie na Mungu.
Kimekidete kidiana kuch.
Mwanzo wa hekima ni kuogopa Mungu.
Kotere achan akertia kuch.
Mwanzo wa hekima ni kutanguliza Mungu.
Kotere achan akwa kita kuch maren.
Kuwa na pesa sio shida.
Yana kitingaro pia bere ngichan.
Shida ni kukosa Mungu.
Araitu yo akongopa kuch.
Shida ni kukosa Yesu.
Kotere kongop kiti ya kuch.
Hapana, wacheni tutafute kwanza Mungu, ndiyo mali itakuja, pesa zitakuja, lakini wacha pesa zisikutenganisha na Mungu.
Bere komna. Kimekidi mono talaka kuch mono. Kotere bude mahali malai. Epote ngaropia. Kuria ngaropia kitia yo ka Tere kiteki yoka kon kuj.
Chochote kinakutenganisha na Mungu, hicho ni adui.
Ibere ngindang ni kiteki yoka kon kuj. Tayena tamara radu ikon.
Potelea mbali,
Tachakani kalon.
okoa nafsi yako.
Tayuwe taukon.
Ndugu wapendwa, ni wakati wa kuokolewa, ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana, ni wakati wa kumrudia Mungu, maana ipo hatari.
Nkai to toilumina. Araya yuno boru Araya yo akataka kujikon. Araya bongo kina kuj. Kotere ye.
Baada ya hapa dunia tunangojewa na hukumu ya Bwana.
Neke kopitinaka. Eye ras kidar songone.
Wacheni tubadilike, wacheni tubadilike.
Kimengone lo konyikinos. Kimekingone lo konyikinos.
Amini injili ya Yesu, amini Yesu kama Bwana, na wachana na dhambi, naye Mungu atakubariki, utaona uzima wa milele.
Tono pakura ite ako. Tono pakura ite ako jikame kakalon. Emekidingi chana tolonga. Na epeno ya kuja piang yo. Na ingol kini ya polo wana dis.
Ndugu wapendwa, ninataka kumalizia, na ikiwa uko mahali hapa unataka kupatia Yesu maisha yako, kuja mapema mahali hapa, tuombe na tujisalimishe mbele za Mungu, kwa sababu Yesu anaweza mambo yote.
Ngai to tolu minat. Aza kia rumora kwe. Ani bocha kiya ineke. Ida kia ina kini Yesu abayerkon. Ekota pune keniete. Pote elipa. Kotere wezi Yesu ngakuroda.
Hatuwezi bila Bwana.
Yani kipenda ngoni bila Yesu.
Maisha yako bila Bwana ni bure.
E maisha kon bila Yesu arapas.
Sio pesa ulionayo, lakini haitakusaidia wakati wa hukumu.
Aropia ngana itingiti yo bila Yesu. Ya kwani ngarakne ti aropia ngana. Akwari na nesani.
Mali na utajiri ni bure.
Arre malika utajira rapas.
Wakati kifo inakuja, haijalishi jina lako, haijalishi umri wako, haijalishi mfuko yako, haijalishi majina yako, kifo haijalishi
Akwane bune akitukon. Yani ne pedor tangaro pia kon angara Yani malikini yote ne abaye kon. Iwalikini yo pukokon. Iwalikini yo ngrolo kon. Yani akitu ne yene akitu ngakurongna.
yoyote ulio nayo, utakuja kuiacha.
Yene akitu ngakurongna ne yangari. Iberdang ne tingiti yo imekini yo.
Wacheni tujisalimishe kwa Mungu.
Kimekiti jika poto ne ya kapalon.
Kiburi itakuja kuisha,
Ebe yo ngakurona ipanyi pata tala unos.
mali itaisha, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu.
Eda untani amani wala tingiti yo. Lakini edongi aku jidongi aku jara aku jikon.
Ni wakati wa kujisalimisha kwa Mungu.
Ebe yo bonye ya aku jina kakuja maisha kon.
Wasichana mnahitaji Yesu, wanaume mnahitaji Yesu.
Ebe yo mutunga aku jitana ye kaku. Kotu dia teleke kikazi na kanalipa.
Nguvu zenyu haziwezi.
Epele tangini na aku sayo Yesu.
Wewe ni mrembo, lakini urembo wako ni bure bila Yesu.
Ayene atamari la ya mrembo. Arre ure do kon bure bila Yesu.
Pesa zako ni bure bila Yesu.
Arang ropia kon pas bila aku.
Bila wokovu unaelekea kuzimu.
Bila yo ayuna rayo tu akiminar tiyo.
Wacheni tumrudie Bwana katika jina la Yesu.
Pototo bongi ya kuju mutunga aku. Kotere kura ku Yesu Kristo.
Maandiko inasema ya kwamba yeyote atakayekiri ya kwamba Yesu ni Bwana na amini kwa roho yake atakuja kuokolewa.
Asingagrana kujikona. Itandang ni bikongi. Atamarara Yesu aku. Tonu pala toma tauken. Epuni Yesu tayo taningine.
Wacheni tuombe katika jina la Yesu.
Kikali makana lipa kotare kura Yesu.
Nataka tuombe, na utarudia kwa Kiswahili
Ada kali pa Yesu. Na bala tobong kakronuku.
nami nitakuongoza katika maombi.
Bala yani kitata yani.
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni muovu, nisamehe dhambi zangu na unitakase.
Tamayo Bwana Yesu. Bwana Yesu. Abunti angaren kon. Ayenya tamare raya tanishan. Termakna chan kam. Apate piarayo.
Ninaomba leo unisamehe, unioshe kwa damu yako Yesu.
Elipita kwarnaka. Termaknai. Balakala tarai. Ngako kon Yesu.
Ninaamini leo ya kwamba ni nyakati za mwisho.
Anopita kwarna. Atamara ra kwarna sal.
Naamini leo ya kwamba Yesu ni Bwana, na kuanzia siku ya leo
Am ana anopita kwarnaka. Atamara yekile. Atamara kwarna ka kisekine.
ninaomba uniokoe,
Yana elipita tamar tayo ngai.
unifanye mwana wako katika jina la Yesu.
Yani kipanyata epeluer kokon. Kotere kura Yesu.
Naomba na kuamini.
Yani elipika kano pit.
Amina, amen.
Amen. Amen.
Wacha tuombe sasa katika jina la Yesu.
Kimelipa damu sasa. Kotere kura Yesu.
Wacha nikuombee mahali popote ulipo, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe.
Mekalipa kayo iyo kanini yeyo. Apolo wa kujibu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba wa majeshi, hawa ni watoto wako jioni ya leo ambao wamenyenyekea Jehova na kutubu dhambi zao, hata wamekukubali ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes.
Ninaomba katika jina la Yesu ukawaokoe Jehova na ukawakomboe.
Ndio.
Chochote ambacho kimewafunga ninawafungulisha sasa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Angalia mama aliye hapa, angalia watoto walio hapa, angalia vijana wanakuhitaji.
Angalia. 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 Yes.
Wewe ndiyo kesho yao, wewe ndiyo tarajio.
Ndio. Ndio.
Ninaomba kwa jina la Yesu ukawakomboe na kuwabariki Baba, Juu yao na zivunjike katika jina la Yesu.
Yes. Yesu Kristo. Come on. Bariki Baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila nguvu za giza, nguvu za pombe, dhambi na usherati, yote navunja kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunatangaza sasa nguvu za Bwana zikamimine juu ya maisha yao.
Toka katika jina la Yesu. Mimina. Mimina.
Natangaza baraka juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya roho yako, katika jina la Yesu.
Ngazi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa yote ya vifo na ikatoweke sasa katika jina la Yesu.
Yes. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza nguvu za giza ukashindwe sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watu wamefungwa na ulevi, funguka sasa, tumikia Bwana.
Fungua.
Wewe sio mateka wa shetani.
Fungua. Fungua.
Unafungua mateka wote wa shetani, ushoga na uganga, unawafungulisha kwa jina la Yesu na damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Fungua. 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 Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu.
Tunatangaza nguvu za giza zikashindwe katika jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Washiria moto wa Roho Mtakatifu ukajidhihirishe Bwana katika watu wako Baba, wacha wakujue, wacha wakurudie katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Angalia wengine wana kilio, watakula nini?
Yes. Yes.
Watakunywa wapi? Bwana, ninaomba wakumbuke watoto wako na mahitaji yao katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Ninaomba wakumbuke chakula uwape, afya mzuri wape, wengine ni elimu wape Baba, wengine wanalia pesa, wengine wanalia kazi, wape Jehova.
Yes. Yes. One. My God. Yes. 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 Yes.
Wewe ndiye Mungu unayepeana yote, wape sasa katika jina la Yesu.
Yo. Yes. Wape. Yes.
Umesema ya kwamba tukuite Bwana nawe utasikia.
Yes. Tukuite. Taitika.
Tumekuita sasa katika jina la Yesu.
Yes. Itika.
Sikia kilio cha watu wako hawa, hawajaibika Bwana kusimama mahali hapa, hawajaibikia Injili.
Sikia Bwana. Yes. Yes. Yes.
Baba wabariki, Baba wainue, Baba wakumbuke juu ya ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Wakumbuke. Wakumbuke. Jina la Yesu.
Tunatangaza na tunaomba, amina, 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 amen.
Tunatangaza. Yes. Amen.
Mungu ainuliwe sana, utukufu na heshima zimrudie Bwana, kwa sababu Mungu ni muweza wa mambo yote.
Ainuliwe. Rudia Yesu. Yes.
Watu wa Kakuma, Yesu ni Bwana.
Yes. Yes.
Mungu atukuzwe juu ya maisha yako.
Atukuzwe. Amen.
Watu wa Kakuma, Yesu ni Bwana.
Yes. Yes.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Yes.
Tutengeneze mapito, tutengeneze njia zetu, kwa sababu Kristo Yesu amekaribia kurudi.
Yes. Yes. Ndio.
Mungu abariki nyinyi, Mungu awatendee neema, Mungu awanenee na Mungu asikie kilio chenyu katika jina la Yesu tunaomba na pia kuamini.
Yes.
Amina, amina.
Amen. Barikiwe sana.
Amen, amen.
Amani ya Mungu iwe nanyi.